Sijui ni wao au wametumwa, maana watu wengine nao kutumwa kunawezekana. Wana kauli mbiu yao ya tena haina tafasiri ya Kiswahili, ni Kiingereza tu. No reform, no elections. Kiswahili chake kinasemaje? Na kama haina tafasiri ya Kiswahili, hii kauli mbiu ni ya hapa au ya Ulaya? Lazima tuelewane, nchi hii ni yetu wote. Kuna kiongozi wetu mmoja, sijui alikuwa amepata, amelewa, akasema ataichoma Tanzania, tuanze upya. Tukasema haiwezekani, huwezi kuchoma Tanzania, sio ya kwako, na Watanzania hawezi kukupa kibali cha kuichoma Tanzania. Hata ukichoma nyumba yako unayoishi tunakukamata, maana ni kosa la sheria. Je, sasa tunakwambia hivi sasa wanasemaje? Kwa sababu Rais Samia alipoapishwa kuwa rais, kulikuwa na maneno, nchi haikosi matatizo. Na wenzetu wanaosema hapa hatujawanyang'anya passport tena, hicho liki expire tunawapa ili waende wanakotaka, alafu warudi salama. Serikali ikae kimya, sisi tunasimamia airport ya Angola. Airport ya Angola inasimamiwa na Waangola. Labda wana jambo lao wa Angola wanawatilia shaka, sisi tutajuaje? Hawajawaua, wangewaua tungesema kwa nini mnaonea watu wetu? Kuambia tu msiingie, si warudi nyumbani. Basi sasa tunasemaje? Tunasema rais alipopata madaraka ya urais aliwapa mambo nafuu. Kulikuwa na vizuizi vya kufanya mikutano ya hadhara, wakaruhusiwa. Na walikuja mpaka huku, huwa wanapapenda sana huku, hawawezi kukosa tena. Nimesikia hiyo no reform no elections 808 nayo wanaizindua Mbeya. Nikasema Mbeya, Mbeya ndio wanajua hicho Kiingereza. Basi sisi hatuwazuii, wacha waje. Lakini ninachowaambia wananchi wa Mbozi na wa Tanzania ni kwamba tuliweka mazingira ambayo yalihusisha vyama vyote katika kuzungumza namna ya kuleta mabadiliko katika sheria za uchaguzi. Wabunge wako hapa wamejadili sheria tatu za uchaguzi. Kutokana na makubaliano hayo, sheria ya tume ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge, na sheria ya vyama vya siasa. Ilitokana na maridhiano kwamba tujadili haya, tukimaliza tutazungumza katiba. Ndivyo vyama vingi vilivyosema. Na wabunge tunawashukuru, walipoanza kujadili miswada hii waliwaita Watanzania wanaotaka kwenda kutoa maoni. Walienda Dodoma, watu 3,900 walienda, wanawakilisha taasisi nyingi sana zikiwepo za kidini, za kisiasa na kadhalika. Baadaye mambo yakaiva, na niwaambie mambo waliokuwa wanalalamikia wapinzani wetu yalishughulikiwa. Moja, walikuwa wanasema madedi wale madedi, nadhani na hapa mpo, hawawapendi sana nyinyi madedi. Wanasema madedi wasisimamie. Sheria waliopitisha wabunge imeondoa madedi, imesema sasa serikali itateua watumishi waandamizi, na waandamizi serikalini wako wengi. Hata ukienda vyuo vikuu wapo, lakini hawateuliwi na rais, ni waandamizi. Tena imeweka sheria inasema mtu anayeteuliwa kuwa msimamizi wa uchaguzi au msaidizi, rekodi yake kwa miaka 5 iwe hajajihusisha na chama cha siasa. Waliopitisha ni wabunge, tena wabunge wa CCM.
Yote hayo wamepitisha. Tume ya uchaguzi wanasema rais ndiye anaiteua. Tukasema sisi tunaweka tume ya kusaili wanaotaka huo ukamishna wa uchaguzi, alafu tume ile ilete watu wa kadhaa ndio impe rais, badala ya rais kuteua watu wanaowataka. Wanasema wao watateuliwa na rais. Sasa watateuliwa na nani? Maana dunia nzima rais huwezi kumtoa kwenye hiyo kazi. Marekani kuna kitu kinaitwa Supreme Court, ina majaji wanaweza kutoa uamuzi wowote na hakuna mtu wa kuupinga, lakini wanateuliwa na marais wa pale. Hapa Tanzania jaji mkuu unamtilia mashaka kwa sababu amechaguliwa na rais. Sasa unataka achaguliwe na nani? Hivi wao wanataka urais. Hivi jaji mkuu wa Chadema yeye atakuwa anachaguliwa na nani? Anapigiwa kura kule Ikungi, Singida. Dunia nzima taratibu ni zile zile. India ambao wana uchaguzi mkubwa na wanasifiwa dunia nzima kwa demokrasia, wasimamizi wa uchaguzi ni watumishi wa local government, serikali za mitaa za India ndio wanasimamia. Na India haijapigana kwamba hawa ni watu wabaya. Hapa kuna vyama, sijui ni vyama au chama, hakitaki polisi, hakitaki jeshi, hakitaki watumishi wote wa serikali. Sasa chenyewe kingepewa kutawala, kingetawala na nani? Kingeliwaondoa wote wale, wangewatoa au wangewatoa wao kabla hawajawaondoa. Maana wana nguvu kuliko wao. Nadhani ni vizuri wa mambo mengine kuyafikiria kichwani ukasema hili haliwezekani. Sasa tarudi tena kwenye chama chetu. Sisi nguvu yetu ni umoja wetu ndani ya chama hiki. Lazima chama hiki kiwe na nguvu chanya kabisa. Lazima tuweke nguvu yetu ndani ya chama hiki. Chama hiki kikiwa imara ndani ya chama chenyewe, kikitoka kinaenda kwa wananchi. Sisi Chama cha Mapinduzi ni daraja, tunaunganisha wananchi na serikali. Maana tunapewa ridhaa ya kuongoza, tunaongoza serikali, lakini wananchi wanatuambia, nyinyi mlituambia serikali hii itakuwa nzuri kwetu, sasa mtusaidie. Kwa hiyo kazi ya chama chetu ni kupata matawazo ya wananchi, matatizo yao, na kuiambia serikali haya ndiyo matatizo ya wananchi. Kijihusishe na matatizo ya wananchi. Na kwa sababu hiyo ni lazima chama chetu kiende kwao. Viongozi wetu lazima waende kwa wananchi, wasingoje wananchi kuja kwetu. Twende kwao, tuwaambie wananchi, leo tuambieni matatizo yenu. Hata hapa nikimaliza mtu anaweza akasimama akaniambia, sisi wewe umesema sana, sisi matatizo yetu ni haya, aseme. Na ndio kazi yetu ya kusikiliza na kushughulikia. Kama hatuyawezi tunapeleka kwa serikali yetu ambayo ina uwezo. Na nimefurahi sana mmesema serikali ya hapa mkoa wa Songwe inashirikiana vizuri sana na CCM. Hata mimi ningeshangaa mngesema haishirikiani. Maana tumeiunda sisi kwa kipindi hiki, ni serikali ya CCM, inabidi tusikilize, au sio? Lakini yako matatizo yanatokea, unaweza ukazaa mtoto akachanganyikiwa alafu akakukabili wewe uliyemweka. Sasa hayo si mambo ya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu wa Songwe, ndugu zangu wa Mbozi, na najua mko viongozi wa kutoka wilaya nyingi nimewaona hapa. Huu ndio ujumbe na waletea.